Leo lengo ni moja, mradi wetu Singida sasa ufikie tamati yake. Kituo hiki cha huduma kwa jamii kitasaidia watu wa nyanja zote. Wapendwa, tuone jinsi ilivyo vyema kuwa na kituo kilicho bora. Siku hii ya leo jamaa ikawe chachu, kila mmoja wetu aone cha kufanya. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Watumishi wa Bwana hilo tambueni. Kwa kufanya hivyo lengo la mradi huu litatimizwa na wengi wataokolewa kwa kupitia mradi huu Singida, vijana yatima wakawe huru. Siku hii ya leo jamaa ikawe chachu, kila mmoja wetu aone cha kufanya. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Watumishi wa Bwana hilo tambueni. Kwa kufanya hivyo lengo la mradi huu litatimizwa na wengi wataokolewa kwa kupitia mradi huu Singida, vijana yatima wakawe huru. Shetani yupo siku zote hapendezwi, kila aonapo jema anachukizwa. Kazi yake ni kuvuruga kila jambo lisiende kama lilivyopangwa. Mradi kujengwa huduma kwa jamii, njozi yake ni viongozi wanawake. Lilianzishwa mwaka huo 2013 na 14. Hatimaye baada ya mchakato huo, mwaka mmoja eneo likapatikana katika kijiji cha Ititi Uhamaka, umbali wa kilomita 9 Singida. Eneo lake ni hekari 18.5, fedha mamilioni. Twapaswa sasa kukamilisha njozi hii na kutoa kwa moyo wa kupenda. Hatimaye baada ya mchakato huo, mwaka mmoja eneo likapatikana katika kijiji cha Ititi Uhamaka, umbali wa kilomita 9 Singida. Eneo lake ni hekari 18.5, fedha mamilioni. Twapaswa sasa kukamilisha njozi hii na kutoa kwa moyo wa kupenda. Sasa tufanye kazi yake Bwana, nyayo za Yesu alizozifanya. Sasa tufanye kazi yake Bwana, nyayo za Yesu alizozifanya na kuwapenda wenye uhitaji.
Hebu tuwape amina.